Habari mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Kama ni mgeni na kusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Leo nimeweza kuleteni jinsi ya kuandaa na kupika jollof rice. Katika sufuria utaweka mafuta kiasi. Baada ya mafuta kupata moto, utafuatia kuweka vitunguu maji vyako ambavyo tayari utakuwa umeshavikatakata, na unaweza kukata mikato tofauti tofauti kulingana na we mwenyewe jinsi ambavyo unataka. Baada hapo utachanganya kidogo, lakini usiache mpaka vitunguu maji vikaungua. Kisha utafuatia kuweka majani ya bay, utachanganya tena kidogo, halafu utaweka chumvi vile vile, pia unatakiwa uchanganye vizuri kabisa. Baada hapo utafuatia kuweka thyme pamoja na stock cube, kisha utachanganya vizuri na vile vile utafuatia kuweka nyanya ya mkebe ama tomato paste kama hivyo ambavyo inaonekana. Utaweka tomato paste kulingana na wingi wa mchele wako. Baada ya hapo utachanganya tena kidogo, halafu utaacha vichemke vizuri kabisa, yaani hiyo nyanya ichanganyike pamoja na viungo vingine kama hivyo. Kisha utaweka nyanya ambayo umeichanganya na pilipili, utachanganyia vizuri kama hivyo, yani hapo unakuwa unakoroga. Halafu utaacha jikoni ipate kuchemkia kiasi cha nusu saa. Utatoa mfuniko, unaona kama hivyo ambavyo unaonekana. Mashallah, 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 chakula kilikuwa kinanukia vizuri sana. Utachanganya kidogo, halafu utaongezea chumvi kidogo, usiweke chumvi nyingi sana. Na vile vile niliongezea stock pamoja na maji ya moto. Maji unaweka kulingana na mchele wako ulivyo. Utakoroga kidogo, halafu utaweka all seasoning kiasi. Mahitaji yote nitaweka katika description box. Utachanganya tena kidogo, halafu utafuatia kuweka mchele ambao tayari umeshaukosha. Sijauroweka huo mchele na nimetumia basmati. Unaweza kutumia mchele aina nyingine pia inakuwa ni sawa. Utachanganya vizuri, halafu utaacha jikoni ichemkie mpaka maji yaanze kupungua kama hivyo ambavyo inaonekana hapo. Utakoroga tena kidogo, yani hapo unakuwa unachanganya vizuri, na hapo pia unakuwa unajua mchele wako kama maji hayo ambayo umeyaweka yatatosheleza kuivishia chakula ama hayatotosheleza. Ikiwa hajatosheleza, basi unaweza kuongezea maji baadaye ama hapo hapo pia inakuwa ni sawa. Na pia hakikisha haupiki kwa moto mkali sana, chakula chako kisiweze kuungua. Hapo maji yamepungua wastani. Nimeweka foil kwa ajili ya kuivishia zaidi chakula kwa mvuke, na pia nimepunguza moto. Kama ikiwa unatumia jiko la makaa, basi utatoa moto wa chini kiasi, utaweka juu kwenye tano kwa ajili ya chakula chako kipate kuivishia vizuri zaidi. Naona kama hivyo ambavyo inaonekana. Utageuza tena chakula chako. Kile cha juu kinatakiwa kirudi chini na cha chini kinatakiwa kirudi juu kama hivyo. Kwa unakuwa unajua hapo. Kama ni mpishi unakuwa unaelewa vizuri sana jinsi ya wali wako unavyotakiwa uwe. Raha ya chakula kichambuke na kisitoke bondo. Yaani kisitote sana likawa bokoboko fulani vila wali. Umenielewa? Haya, baada hapo sasa unaona chakula changu kinavyoonekana. Yaani kimeiva vizuri na hakijaiva upande mmoja wala upande mwingine sio mbichi. Chote kilikuwa sawa sawa kabisa.
Nikaongezea kuweka siagi. Kisha utafanya kama hivyo ambavyo inaonekana hapo katika video. Utaacha kidogo siagi ipate kuyeyukia. Sasa hapo unakuwa unaakisia muda. Mimi niliacha kwa muda wa nusu saa. Halafu nitageuza tena. Chakula kiko tayari mpaka kufikia hapo. Kwa hiyo unakuwa unakigeuza geuza kama hivyo ili siagi ipate kuenea vizuri katika chakula chako. Unaona? Utakitoa jikoni, utaweka katika sahani. Muonekano wako uko kama hivyo. Mpaka wakati mwingine, bye.